Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika kitabu chetu hiki cha Sharhu Sunna lilimami Abi Muhammad Hasan ibn Ali bin Khalafi al-Barbahari, na ambacho kimefanyiwa sharh na Sheikh Salih bin Fauzani bin Abdullah al-Fauzani, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lijamii almuslimin. Darsa yetu ambayo tulianza wiki iliyopita tuliishia katika kipengele cha kaul ya muallifu wa kitabu hiki aliposema walhifdhu mimma yakrahu wa yaskhatu. Tukamalizia kipengele hicho. Ama darsa yetu ya leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaanza katika kipengele aliposema muallif. Qala almuallif rahimahullah, amesema muallif Allah amrahamu, i'lamu, tambueni ya kwamba anna alislama huwa sunna, ya kwamba Uislamu ndiyo sunna, wa sunnatu hiya alislam, na sunna ndiyo Uislamu. Angalia maneno yalivyokaa. Anasema tambua ya kwamba anna alislama huwa sunna, Uislamu wa kisawa sawa ni sunna, ni wewe kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hiyo sunna ndiyo Uislamu, yani wewe kushikamana na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hiya alislamu, huo ndio Uislamu. Ni vitu viwili ambavyo vinaendana sambamba, huwezi ukakitoa hiki ukaacha kimoja, ukatoa kimoja ukaacha kingine, la, bali ni vitu viwili ambavyo vinaendana sambamba, lazima vyote viweze kupatikana. Uislamu, kwani huo Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Huwezi ukakivua kimoja wewe ukasema mimi ni Muislamu ukaitupilia mbali sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndo hapa muallifu wa kitabu akasema wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, wala hakiwezi au haiwezi kikasimama kimoja peke yake isipokuwa lazima na kile cha pili kisimame. Yaani Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Kwa hiyo vyote viwili lazima viende sambamba. Sasa Sheikh Fauzan rahimahullah katika kusherehesha kipengele hiki, faqauluhu, akasema kauli yake aliposema muallif, i'lam, tambua, hadhihi kalimatun lilihtimami. Neno hili mara nyingi linapoletwa ni kukuweka wewe attention, ukae stand by kusikiliza ni kitu gani ambacho kitakachokuwa ni chenye kuelezwa. I'lam wa maana i'lam, na maana ya neno hili la i'lam, ay ta'allam, maana yake nijifunze. Anasema ta'allam maana yake ni nini? Nijifunze. Wa kaifa ta'lam anna al-islam huwa sunna, na vipi utajua ya kwamba Uislamu ndiyo sunna? Hapa ni swali anakuuliza Sheikh, anasema kitu gani kitakachokujulisha wewe kwamba Uislamu ndiyo sunna? Kaifa ta'lam anna al-islam huwa sunna? Ay idha ta'allamta alimta dhalik, utakapojifunza utalitambua hilo kwamba Uislamu ndiyo sunna. Fa'lam, hili neno ambalo kalitumia shekhe au muallif, anasema kalimatun yu'ta biha lilihtimami lima ba'daha, ni neno ambalo huletwa ili wewe unayelisikiliza neno hili ukae stand by kusikiliza kile kitakachokuja baada ya neno hilo. Yaani mtu anapokuambia i'lam, anakwamba anakuzindua ukae stand by kutaka kujua ni kitu gani anataka kukueleza. Kama qala ta'ala, Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Muhammad aya ya 19, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, tambua ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfir li dhanbika, na kisha taka istighfari katika dhambi zako. Yani katika wewe kumwasi kufanya madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taka istighfari katika hilo. Hapa ni kwamba shekhe anajaribu analifasiri lile neno la i'lam, maana yake anamaanisha nini hapo hivi? Yani i'lam maana yake aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, yani i'lam maana la ilaha illa Allah, maana yake ni kwamba anakwambia tambua na jifundishe maana ya la ilaha illa Allah wa'mal bihi, lakini pia yafanyie kazi maneno hayo. Na katika surati Al-Maida aya ya 98 akasema Allah subhanahu wa ta'ala, i'lamu, tambueni, anna Allah shadidul iqab, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa adhabu. Wa anna Allah ghafurur rahim, na tambueni pia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rahma. Fatati kalimatu i'lam, hivyo basi bado shekhe anaendelea kufasiri neno la muallif aliposema i'lam, akasema fatati alkalima i'lam, hili neno ambalo ni i'lam linakuja, au i'lamu. Hapa i'lam ni mtu mmoja anasemeshwa, lakini ikija kwa i'lamu inaonyesha kwamba ni watu wengi hapo hivyo, kuna jamu hapo watu wengi. Neno hili huletwa lilihtimami lima ba'daha, ili mtu uchukulie umuhimu kile kitakachokuja baada ya neno hilo. Wa qawluhu, na kauli yake sasa muallif aliposema alislamu huwa sunna, Uislamu ni sunna au Uislamu ndiyo sunna, wa sunnatu hiya alislam, na sunna ndiyo Uislamu. Yani maana yake hapa ni kwamba anamaanisha muallif alislamu huwa tariqatu allati jaa biha ar-rasul alayhi salatu wassalam, kwamba Uislamu ni ile njia ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kullu rusuli, bali manabii wote, yani njia aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kullu rusuli ja'u bil islami, na manabii wote mitume wote walikuja na Uislamu. Njia aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Uislamu, bali manabii wote waliotangulia walikuja na dini hiyo ya Uislamu, ja'u bil Islam. Fa kullu nabiyyin, kila nabii daa ila Allah subhanahu wa ta'ala, huko kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huo ndio Uislamu na hiyo ndiyo sunna na hiyo ndiyo tauhidi, ndiyo dini ambayo kaja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika manabii wengine wote ndiyo dini waliokuja nayo, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa bi shari'atin min indillah, bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na sheria itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika huwa alislam, hivyo basi huo ndio Uislamu, yani dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ndio Uislamu. Sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ndio Uislamu. Falislamu ibadatullah, kwani Uislamu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, yeye peke yake. Uislamu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Uislamu ni kufanyaje? Ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, fi kulli waqtin bima shara'ahu, wakati wowote unapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala unatakiwa umwabudu kwa mujibu wa vile alivyokuwekea sheria yeye, sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati wowote unapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ibada yako iambatane na ifuate mfumo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba isiwe ni ibada ya kizushi, Isiwe ni ibada ambayo umeiokota, bali lazima ufanye kama vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tunarudia katika yale masharti ya amali yako ili ikubalike. Masharti mawili: kwanza uifanye kwa ikhlas, kwa ajili tu ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili ukaambiwa ni almutaba. Almutaba, lazima ibada unayofanya iwe na mutaba, kwa maana ya kwamba nafanya kama vile alivyofundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqad shar'a Allahu lil anbiya, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwekea sheria manabii, sharai, Allah aliwekea sheria ila ajalin, mpaka muda maalum. Sheria ulizokuja nazo manabii waliotangulia zilikuwa na kikomo, zilikuwa na muda maalumu, kama anavyotuambia hapa Sheikh Fauzani katika kusherehesha kipengele cha alislamu huwa sunna wa sunnatu hiya alislam, Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Kwa hiyo wale manabii waliotangulia kabla ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa na dini ya Uislamu, lakini pia ilikuwa na kikomo pale akiondoka wanaondoka na sheria zao. Yani sheria zile zilipokuja, alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria aliyotumilizwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ile ikaja ikazifuta zile zilizotangulia. Ndio hapa anasema manabii waliotangulia walipewa vitabu, walipewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala ila ajalin, mpaka muda maalum. Sawa eh? Thumma, kisha baada ya hapo, yansakhuha, ile sheria waliokuja nayo ikipita muda fulani, basi sheria ile hufutwa. Fa idha nusikhat, pale sheria ile itakapokuwa imeshafutwa, kana al'amalu binnasikh, kufanyia kazi hapa kinatakiwa kile kilichoifuta sheria ile. Kilichofutwa ni kile kilichotangulia, kilichofuta ni hiki kilichoko sasa hivi, ambapo sasa sheria iliyotangulia ile itakuwa ni mansukh na an-nasikh ndiyo itakayotakiwa kufanyia kazi. Nasema kana al-amalu bin-nasikh wa huwa al-islam, nao ni Uislamu. Ila an nusikhat tilka ash-shara'i bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walikuja manabii na sheria na vitabu ambavyo walitumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sheria zile kwa wakati ule zilikuwa zinatakiwa ni wajibu wewe kuzifanyia kazi kama vile ilivyo ni wajibu kuifanyia sheria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kitabu alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa wakati huo basi, ilipokuja dini ya Kiislamu ama sheria ya Kiislamu, wale waliendelea kipindi kile, waliendelea na sheria zile mpaka zilivyokuja kuvunjwa ama kuondolewa ama kufutwa hizo sheria bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sharia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, likulli ajalin kitab, likulli ajalin kitab, kila zama zina sheria yake, kila zama zina kitabu chake, kwa maana ya kwamba kuna manabii walitumwa, kila nabii alikuja kwa zama zake na kitabu chake. Ndio hapa anasema likulli ajalin, kila wakati ama kila zama zilikuwa na sheria maalum, zilikuwa na kitabu maalum, kwamba zikipita basi zimeshaondoka. Yamhu Allahu ma yasha, Allah subhanahu wa ta'ala ukifuta kile akitakacho, wa yuthbitu, na huthibitisha kile akitakacho Allah subhanahu wa ta'ala. Wa indahu ummul kitab, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye kurejea sheria zote. Sheria zote kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Ra'd aya ya 38 mpaka aya ya 39. Naam. Falislamu, hivyo basi Uislamu huwa ma jaat bihi rusul, ni dini ambayo haswa ndio waliokuja nao mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni kile walichokuja nacho manabii mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, min ad-da'wati wal amali, kutokana na wao kulingania na kufanyia kazi, fi kulli waqtin bihasabi, kila wakati na kila moja kwa kulingana na zama ambazo amewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila an jaat ba'that au bi'that Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka Ilipofika zama sasa za kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faswara alislamu huwa ma jaa bihi duna ghairi, ukawa Uislamu ni kile alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duna ghairihi, sio tena kingine kisichokuwa nini, kisichokuwa Uislamu. Faman baqiya ala al-adyani as-sabiqa, Sheikh akasema na yule atakayebakia sasa katika hizo zama ambazo zimeshapita. Hapa Allah amesema likulli ajalin kitab, kikija katika kila zama kwamba kuna kitabu, kuna sheria maalum na kuna nabii maalum. Akiondoka kimeshaondoka na kitabu chake na sheria yake imekuja ikafanywa naski na dini ya Uislamu ama dini aliyokuja nayo nabii wa mwisho ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman baqiya ala al-adyani sabiqa, yule atakayebakia katika dini zile zilizopita, walam yu'min bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akawa si mwenye kumwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, falaisa bimuslimin. Sheikh anasema huyo si Muislamu, falaisa bimuslim haithu lam yanqad lillahi azza wa jalla, kwa namna ambayo hajaongoka kwa kumfuata au kwa kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, walam yuti hadha rasul, na wala hajamtii mtume huyu ambaye anayekusudiwa sasa hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna ma kana alayhi qad intaha, kwa sababu yale ambayo alikuwa nayo huyo aliyekuwa kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo tayari yameshapita. Wanusikha, na yakawa yameshafanyiwa nasikhi, kwa maana yameshafutwa. Walbaqa'u ala almansukhi laysa dinan lillahi azza wa jalla, na wewe kubakia na kushikamana na kile ambacho kimeshafutwa, hiyo siyo dini na siyo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal amalu binnasikhi huwa din, kwani kuifanyia kazi kile ambacho kimekifuta kilichopita, hiyo ndiyo dini. Wa qawluhu, lakini pia kauli yake muallif aliposema wasunnatu hiya alislam, kipengele chetu kule aliposema i'lam anna alislam huwa sunna wa sunnatu hiya alislam. Sasa maana ya maneno haya ya muallif aliposema wasunnatu hiya alislam, maana yake la farqa bainahuma, hakuna tofauti, hakuna kufarakanisha maneno mawili haya, lazima yaendane sambamba. Alislamu pamoja na nini? Na sunna, sio sunna na Uislamu, hakuna farka kati ya maneno mawili haya. Idha fassarna as-sunna, pale tutakapoifasiri sunna bitariqati fala farqa bainaha wa baina alislam, tutakapoifasiri sunna kwa njia yoyote ile iwayo, fala farqa bainaha wa baina alislam, hakuna tofauti kati ya nini, ya sunna pamoja na nini, na Uislamu, kwani Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Wa qawluhu, lakini pia kauli yake aliposema muallif, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, haliwezi kusimama moja lenyewe kama lenyewe isipokuwa lazima la pili lipatikane. Kama tunaelewana hapo hivi, haliwezi kusimama ama Uislamu hauwezi ukasimama bila sunna, sababu Uislamu ni sunna, wala sunna haiwezi kusimama peke yake bila Uislamu. Kwa hiyo lazima vyote viwili vifanyaje? Kwa sababu Uislamu ndio sunna na sunna ndio nini? Ndiyo Uislamu. La yaqumu alislamu illa bisunna, Uislamu hauwezi ukasimama isipokuwa kwa sunna. Wala taqumu sunna illa bilislam, kadhalika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haziwezi kusimama isipokuwa kwa Uislamu. Falladhi yad'i alislam, kwani yule ambaye anayedai Uislamu, wala ya'malu bisunna, na akawa si mwenye kufanya sunna, si mwenye kushikamana na sunna, si mwenye kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay tariqati rasuli alayhi salatu wasalam, akawa si mwenye kuifuata njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa bimuslimin, huyo sio Muislamu. Sio tunaelewana hapa eh? Ukasema mimi tu ni Muislamu alafu ukazitupilia mbali sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa anta lasta bimu'minin, wewe sio nani? Wewe sio mu'min, wewe sio Muislamu. Walladhi ya'lamu sunna, Lakini pia sasa na yule ambaye anaifahamu sunna, anaitambua sunna, wala yuslimu lillah, na akawa si mwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si mwenye kusarenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laisa bimuslimin, huyu pia si Muislamu. Wewe utakuwa unazifahamu sunna lakini hujarejea kwa Allah, hujakubali Uislamu, wewe kadhalika sio Muislamu. Wa in arafta sunna, hata kama ukawa ni mwenye kuifahamu sunna, lakini kitendo cha kwamba hujasilimu, hujawa ni Muislamu, hujamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba wewe sio Muislamu. Fala budda min aljam'i bainahuma. Sheikh akasema hapana budi, lazima mawili yote yapatikane, uyakusanye as-sunna wal islam au al-islamu wa sunna, mambo mawili lazima yaendane sambamba. Kwenye namba mbili akasema qala al-muallif rahimahullah, muallif akasema famina sunna, hiyo sunna ambayo ndiyo Uislamu sasa, luzumul jamaa, ni wewe kulazimiana na jamaa. Anasema famina sunnati luzumul jamaa, katika sunna ni wewe kushikamana, kulazimiana na jamaa. Faman raghiba ghaira aljamaa wa faraqaha, yule ambaye atakayeichukia jamaa akafuata kitu kingine kisichokuwa jamaa na akafarikiana na jamaa, faqad khalaa ribqatal islami min unuqi, huyu atakuwa ameivua ile chain ya Uislamu katika shingo yake. Ribqa ni kama kitu fulani ambacho Waarabu walikuwa katika zama za jahilia ukimfungia mnyama alafu huyu na yule karibu takriban wanyama wote, alafu baada ya hapo wale wanyama wanavalishwa kamba, ile kamba inawakusanya wote. Lengo ni kwamba huyu asije akachoropoka akakimbia huku, yule akakimbia kule, akabebwa na mambo mwitu na vinginevyo kama hivyo. Kwa hiyo huyu atakuwa ameivua ile cheni, ile kamba ambayo anaifungiwa katika, yani anamaanisha hapa atakuwa ameshajivua katika dini ya nini? Dini ya Uislamu, kwa yeye kuifariki au kufarikiana na jamaa, kwa maana yeye amejitenga na jamaa. Wakana dhalan mudillan, lakini sio hivyo tu, bali atakuwa kwanza huyu ni mpotevu, ameshapotea, na yeye pia atakuwa ni mwenye kupoteza, kwa maana ya kwamba watakaokuwa wakimfuatilia yeye watakuwa ni wenye kupotea. Sheikh Fauzani katika kusherehesha maneno haya akasema qauluhu, na ile kauli ya muallif aliposema famina sunnati luzumul jamaa, ay madama al-amru kadhalik, muda ambao jambo litakuwa kama ilivyo, anna al-islama huwa sunna, ya kwamba Uislamu ndiyo sunna, wa sunnatu hiya al-islam, na sunna ndiyo Uislamu. Yani ikiwa jambo ndiyo liko hivyo, fasunnatu anwa, basi tambueni ya kwamba sunna ziko katika anwa. Famina sunna luzumul jamaa, na miongoni mwa sunna akasema ni kufanyaje? Ni kulazimiana na jamaa. Famina sunnati luzumul jamaa, ay luzumu jamaati almuslimin, ni wewe kulazimiana na ile jamaa ya nini? Umoja wa Waislamu. Walmuradu bil jamaati huna ay jamaatu almuslimina alladhina ala alhaqi. Umoja ama jamaa inayokusudiwa hapa ni ile jamaa ya Waislamu. Tena sio Waislamu tu ili mradi wamejipatika majina ya kwamba wao ni akina Abdallah, ni akina Juma, ni akina Ali au ni akina Fatima, akina Maryam, majina ya Kiislamu, lakini wako nje na Uislamu. Kwani wangapi katika Waislamu wamejipatika majina ya Kiislamu lakini wako nje kabisa? Vitendo vyao, maneno yao ni kwamba vinaotoa wao katika Uislamu. Kwa hiyo sio mujarradi wa majina, atasami bismi alislam, kujiita kwa jina la Kiislamu, la, bali wale ambao ile jamaa ya Kiislamu, alladhina ala alhaqi, wale ambao wako katika haki, walioshikamana na nini? Na haki. Ama aljamaatu allati laysat ala alhaqi, ama ile jamaa ambayo itakuwa iko nje na haki, kwa maana ya kwamba hawashikamani na haki, fahadhihi la tusamma aljamaa alhaqiqiyya, hawa hawaitwi ni jamaa kiuhakika au kwa jamaa ya uhakika. Kullu jamaatin, kila jamaa ama kila kundi, ijtamaat ala dalalatin, ambalo limejikusanya likajiorganize kwenye upotevu, au ala manhajin mukhalifin lilislam, au wakajikuta wametengeneza kundi au jamaa ambayo inakhalifiana na dini ya Uislamu, Au ala tariqatin mukhalifatin lilislam, au akafuata mfumo na njia ambayo njia hiyo inakhalifiana na Uislamu, fala tusamma aljamaa, kikundi hicho akiitwa kwamba ni jamaa, huwezi ukakiita kwamba ni jamaa, aljamaatul haqiqiyya almatlubata almamdua, hawawezi wakaitwa kwamba wao ni ile jamaa ya kiuhakika ambayo inayokusudiwa au ambayo ndio Uislamu unataka watu waishi katika mazingira hayo, almamduha, ambayo ni yenye kusemwa vizuri. Faljamaatu almuradu huna, jamaa iliyokusudiwa hapa katika maneno yake aliposema famina sunna aljamaa au luzumu aljamaa, hum ahlul haqi, ni wale watu wa haki. Ahlul haqi, wale wenye kushikamana na haki. Walaysa min lazimi dhalik, na wala si katika lazima eti ili kwamba wawe ni jamaa, ayakunu kathirina, hilo sio sharti ili uitwe kwamba kuwa ni jamaa eti muwe ni kundi kubwa. Sio sharti hilo mpaka muwe ni wengi. Bal law kana wahidan ala alhaqi, bali kinachokusudiwa hata ukawa ni mtu mmoja, ukawa ni wewe peke yako, ukawa ni mwenye kushikamana na haki, kwa wakati huo utaitwa kuwa ni jamaa. Fa innahu yusamma jamaa, anasema hapa kwa kuwa umeshikamana na haki utaitwa kwamba wewe ni nani? Ni jamaa. Faljamaatu hiya man kana ala alhaqi, hivyo basi jamaa ni kwa wale ambao watakaokuwa wameshikamana na nini? Na haki, au kwa yule ambaye atakayekuwa yuko katika haki. Qalla ahluhu au kathur, haijalishi watu wake wawe ni wachache, ka kikundi kachache, ka watu wachache, au ikawa ni idadi kubwa, maadamu wako katika haki ile ya usahihi na ya uhakika ambayo inatafutwa na Uislamu. Fatalzamu man kana ala alhaqi, unatakiwa ulazimiane na yule atakayekuwa katika haki. Wala tukhalifu aljamaa, na wala usije ukaikhalifu jamaa. Na tunaposema jamaa tumeshasema kwamba ni wale watu walioshikamana na haki. Wala tukhalifu aljamaa allati ala alhaqi, jamaa ama kundi ambalo liko katika haki usije ukakhalifiana nalo. Bal takunu ma'ahum ala alhaqi, bali wewe kama Muislamu unatakiwa ushikamane nao katika misingi ya haki. Faman faraqa aljamaa fasayati bayanu, na yule ambaye atakayefarikiana na jamaa. Sasa ukawa umeamua kujitenga wewe na jamaa ambayo watu wako katika misingi ya haki, ukaamua ukajivua ukakaa kivyako vyako, hapa anasema fasayati bayanu, bayani yake itakuja katika vipengele vifuatavyo, ubainifu wake kwa ndani zaidi. Waluzumu aljamaa yani adamu alkhuruji anha, na kulazimiana na jamaa maana yake hapa shekhe anafasiri anasema ni kutoka katika hiyo jamaa, bali unatakiwa ushikamane na hilo kundi ambalo linashikamana na jamaa. Wal ikhtilafi alayhi, kadhalika utakiwi uje ukakhalifiana wewe na jamaa, bali unatakiwa uungane na jamaa. Qauluhu, na ile kauli yake aliposema faman raghiba ghaira aljamaa wa faraqaha, yule atakayekipenda kitu kingine kisichokuwa jamaa na akafarikiana na jamaa, kwa maana ya kwamba akaichukia jamaa na akafarikiana nayo akafuata mambo mengine, faqad khalaa ribqata alislami min unuqi, huyo atakuwa ameshavua ile kamba ya Uislamu katika shingo yake. Hadha nasu hadithi, hii ni nasu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man faraqa aljamaata qida shibrin, yule atakayefarikiana na jamaa akatoka katika jamaa kiasi cha shibri tu, yani kiwango cha shibri, akajivua akasogea pembeni, faqad khala ribqata alislami min unuqi, huyo atakuwa amevua ile kamba ya Uislamu katika shingo yake. Fahadha wa'idun shadid, katika maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna maagano makali, kuna makemeo makali. Fa in kanat almufaraqatu fil aqida, ikiwa mufaraka huu, yani wewe ukafarikiana na jamaa ukatengana na jamaa katika suala ambalo ni la aqida, bihaithu ya'budu Allah, Ya'budu ghaira Allah, akawa ni mwenye kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha kufrun, kufanya hivyo hapo itakuwa ni nini? Ni ukafiri. Naona hicho kipengele tumesema kwamba katika jamaa ni wale ambao wameshikamana na haki, sio? Na miongoni mwa kushikamana na haki ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wa adami al-ishraki, na kuto kufanyaje? Kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ambaye utakayefarikiana na jamaa, kufarikiana kwako kuna kukusudiwa hapo, ikiwa jamaa wote wako kwenye haki wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukaamua kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama unaishi nao pamoja, wewe utakuwa umeshafarikiana na jamaa, sababu utakuwa umefanya suala la kikafiri. Sawa eh? Anasema na miongoni mwa kufarikiana na jamaa katika masala, ikiwa wewe umefarikiana na jamaa katika suala la aqida, bihaithu ya'budu ghaira Allah, kwa namna ambayo huyu mtu aliyofarikiana na jamaa akaanza kuabudu kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha kufrun, kufanya hivyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni ukafiri. Kufanya hivyo itakuwa ni ukafiri. Wa in kanat almufaraqatu duna dhalik, ikiwa mufaraka wewe kufarikiana na jamaa, kujitenga na jamaa, ikawa si katika masala ya aqida, fahiya dalalu, huko kutakuwa ni nini? Ni udhalali, kwa maana ya kwamba ni upotevu. Fa mufaraqatul jamaa la khaira fiha, wewe kufarikiana na kujitenga na jamaa ya Waislamu ambao wameshikamana na haki, tambua ya kwamba kufanya hivyo ndani yake hakuna kheri, sawa sawa iwe katika aqida au hata ikawa nje na aqida, kwa sababu ikiwa katika aqida huo ni ukafiri, huo ukifarikiana na jamaa, na ikiwa ni nje na aqida huo ni upotevu. Kadhalika upotevu ni nini? Makazi yake ni wapi? Ni motoni, sio? Ndivyo ilivyo. Ndio maana hapa Sheikh akwambia fa mufaraqatul jamaati la khaira fiha, tambua tu katika ilivyo ni kwamba wewe kufarikiana na jamaa hakuna kheri ndani yake, haijalishi katika aqida au hata nje na nini na aqida. Wa fil hadithi, na ikaja katika hadithi pale aliposema Mtume swalla salam, alaikum bil jamaa, shikamaneni fungamaneni na jamaa, fa inna yada Allahi ala aljamaa, kwani mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala uko katika nini? Uko katika jamaa, na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa unapatikana kwa nani? Kwa wale watakaokuwa ni wenye kushikamana na jamaa. Walamma akhbara an-nabiy alayhi salatu wassalam Hudhaifa ibn al-Yaman, na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alipompa habari huyu sahaba wake mtume sallallahu alayhi wasallam Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, bima yahsulu min al-fitan, kwa mambo ambayo yatakayotokea katika fitan, jamu fitna, katika fitna mbalimbali zitakazotokeza, watafarruqi, lakini sio hilo tu, watu kufarikiana, ikhtilafu mbalimbali, kufarikiana. Qala lahu Hudhaifa, kwamba Mtume swalla salam alimpa Hudhaifa habari ya kwamba umma utakuja kupasuka na kufarikiana. Hudhaifa akamuuliza Mtume swalla salam, ikiwa zama hizo zitafika na mimi nikawa katika zama hizo, kipi ambacho natakiwa kukifanya? Yaani hizi ni bishara au ni habari ambazo alikuwa akizitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zitakazokuja kwamba umma kuna fitna mbalimbali chungu zima zitatokea, lakini pia watu watafarikiana. Hudhaifa aliposikia maneno yale kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ta'muruni in adrakani dhalik ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, waniamrisha nini pale zama hizo zitakaponidiriki? Kwa maana ya kwamba muda utakapofika wa hizo fitan, kadhalika watu kufarikiana, lau nikaishi mpaka nikafika katika zama hizo, unaniamrisha nifanye nini ewe mtume wa Allah? Qal, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kinachotakikana kwako wewe antalzama jama'ata almuslimina, ni wewe kushikamana na ile jamaa ya nani? Ya Waislamu. Fungamana na jamaa ya Waislamu wa imamahum, lakini pia ufungamane na imamu wao. Hapa anamaanisha lau tungelikuwa tunaishi katika nchi ambayo ni daula ya Islamia, tuna imamu wetu, basi wewe unatakiwa uwe chini ya imamu umtii pamoja na nani? Na jamaa ya Waislamu, usije ukafanyaje ukachoropoka ukajivua. Fal jamaatu la takunu illa bi amraini, lakini pia mtambue kwamba jamaa haiwezi kupatikana isipokuwa kwa kupitia vitu viwili.
Aljamaa la takunu illa biamraini, hiyo jamaa haiwezi kupatikana isipokuwa kwa kupatikana vitu viwili, yani kwamba vikiwemo hivyo. Jambo la kwanza, al-amru al-awwal ayakuna manhajuha alkitabu wa sunna. Hiyo jamaa inatakiwa manhaji yao, mfumo wao wa ibada na mambo yote kiujumla yawe ni kitabu pamoja na nini? Na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo jamaa, iwe manhaji yao, mfumo wao ni kushikamana na kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa manhajuha madhhabu fulan, isiwe manhaji yake ni mwenendo wa fulani, yani sisi tukashikamana na fulani tukaacha kitabu na nini na sunna. Yani wewe mfumo wako unatakiwa ni kitabu na sunna. Habari ya fulani na nani na nani hawa waweke pembeni, bali natakiwa uangalie kitabu kinasema nini, kwa maana kwamba Qur'ani inasema nini na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema nini, alkitabu wa sunna. Isiwe manhaji yako kwamba ni fulani, mimi mfumo au msimamo wangu mimi ni wa fulani, la, bali msimamo wako wewe unatakiwa ni kitabu na sunna. Wala kauli fulani, wala usishikamane na madhhabu ya fulani kasema hiki basi hiyo ndo haki, la, bali natakiwa kitabu kimesema nini, sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imesema nini. Sheikh amesema katika jambo la kwanza, ayakuna manhajuha alkitabu wa sunna, laysa manhajuha madhhabu fulani. Huyu ambaye anashikamana na hiyo jamaa, mfumo wake huo ni kitabu na sunna, isiwe mfumo wake ni madhhabu ya fulani wala maneno ya fulani, bali kitabu wa sunna, bali tu shikamana na kitabu na nini na sunna. Na haya ndiyo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia mpaka dakika ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisemaje? Taraktu fikum shay'ain, nimekuachieni vitu viwili vizito, na ndivyo unavyotakiwa ushikamane navyo mpaka kiyama kusimama, alkitabu wa sunna. Faman tamassaka bihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Taraktu fikum shay'ain, nimekuachieni vizito viwili ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na nini na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hizi ambazo tumezikusudia hapa hivi, sawa eh? Na mwenye kushikamana na viwili hivyo kama alivyosema Rasulullah, huyu hatopotea abadan. Haya kaisema nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ukashikamana na kitabu na sunna, ukashikamana na viwili hivyo vizito, basi wewe hutopotea milele. Lakini ukashikamana na kauli ya fulani, madhhabu ya fulani, wala hujaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakwambia shikamana na nini na fulani na fulani na fulani, kakwambia shikamana na nini na kitabu na sunna. Na hivi ndivyo alivyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani, kadhalika maswahaba zake waliishi na viwili hivyo, waliishi na nini na kitabu pamoja na sunna. As-salafu salih waliishi na kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-amru thani, jambo la pili ambalo ndani yake jamaa inapatikana na ambayo kila mmoja anatakiwa aishi nayo na aifuate, anasema ayakuna laha imamun muslimun, hii jamaa iwe ina imam, imamu mwenyewe awe ni imamun muslimun yaquduha, ambaye yeye ndiyo atakayekuwa akiongoza jamaa hiyo. Watarji'u ilaihi, lakini pia umma utakuwa ukirejea kwake. La yumkinu, na wala haiwezekani an tajmaa jama'atun biduni imamin, kupatikana hiyo jamaa ambayo inayokusudia ya Kiislamu isipokuwa kwa uwepo wa nani? Wa imam. La budda min imamin yakunu marji'an laha, hapana budi, lazima kwanza apatikane imamu ambapo watakuwa wakirejea katika mambo yao. Yaani wasiishi tu kama vile mbuzi ambao wamefanywaje, wameachiliwa kwenye zizi, kila mmoja ataelekea anakotaka. Ikiwa ni kwenye mashamba ya watu watavamia huko na kesi utazipata kila siku. Lazima kuwe na imamu pale mtakapofarikiana, mkatokea lolote, mnarejea kwake yeye pale, na yeye pia anatakiwa mfumo wake wa kuhukumu uwe ni kitabu na nini na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa akasema katika amri, jambo la pili, la yumkinu an tajma jama'atun biduni imamin la budda min imamin yakunu marji'an laha walihadha qala li Hudhaifa. Na kwa sababu hiyo ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, Natakiwa kwa zama hizo ambapo fitani mbalimbali zitatokea, farqa mbalimbali zitatokea, wewe kinachotakikana kwa zama hizo ni kushikamana na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Qal Hudhaifa akasema, fa in lam yakun lahum jamaa wala imam, ikiwa zama hizo ambazo unazozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutokuwa na jamaa, yani hakutokuwa na watu wanaoshikamana na haki, wanaoishi na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala pia hakutokuwa na imamu katika zama hizo, kipi ambacho natakiwa kukifanya mimi? Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa ikatokea sasa ndio imefika zama hakuna kabisa kitabu wala sunna, maanake kitabu na sunna, watu watakao kuwepo wanaofanya kazi kwa mujibu wa kitabu na sunna, hiyo ndiyo jamaa. Imeshakosekana kipindi hicho, Mtume swalla salam akamwambia ta'zilu tilka alfiraq, natakiwa ujitenge sasa na firqa hiyo. Amarahu alayhi salatu wasalam an ya'tazila tilka alfiraqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Hudhaifa ibn al-Yaman pale itakapofika zama hizo, akamwambia unatakiwa ujitenge na firqa hiyo, fala yakunu illa ma jamaati almuslimina, kwamba jamaa haitopatikana isipokuwa kwa kushikamana na jamaa ya Waislam, wala yakunu ma jamaatin ghairi jamaati almuslimina, na wala hutakiwi ushikamane na ile jamaa ambayo itakuwa si jamaa ya Waislam, bali yabqa wahdahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hudhaifa, kwa zama hizo unatakiwa ubaki hata kama ni peke yako, ala alhaqi, katika kushikamana na haki. Yani watu kukawa na firaqi mbalimbali, jamaati mbalimbali, kullun ala hizbi, huyu ameelekea mashariki, huyu magharibi, yule kivyake vyake, yule balaa tupu. Katika kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, ikiwa itakudiriki zama hizo, basi inatakiwa uvitenge, uvitupilie mbali vijamaa vyote hivyo ambavyo vitakuwa viko katika upotevu, viko katika kulingania katika masala ya batil, bali unatakiwa uvitenge vijamaa vyote hivyo, usishikamane nao. Maadamu tumeambiwa ushikamane na ile jamaa, basi hata kama vitakuwa katika batil ushikamane navyo, bali yabqa wahdahu ala alhaqi. Hapa akaambiwa inatakiwa abaki hata kama akabakia peke yake, maadamu atakuwa ni mwenye kushikamana na nini? Na haki, ila an yatiyahu almautu wa huwa ala dhalik, mpaka pale mauti atakapomfikia na ilhali ya kwamba yeye yuko katika haki, kwa maana ya kwamba katika kushikamana na kitabu na sunna na kufanya ibada zako kwa mujibu wa kitabu na sunna, si kwa mujibu wa kundi fulani au kwa mujibu wa kwamba watu fulani ndio kundi kubwa na mimi nijiunganishe. La, bali wewe unachotakiwa ni kuishi kwa mfumo wa nini? Wa kitabu pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafuhumu ya maneno haya ni kwamba Muislamu anatakiwa aishi kwa mujibu wa kitabu na nini? Na sunna, na hiyo ndiyo jamaa, haijalishi kwamba ni wachache au ni wengi. Wewe ishi kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadha fihi annahu la yakunu al-insanu ma'a al-jamaati, katika hili ndani yake ni kwamba haiwezekani kuwa mwanadamu awe na jamaati, ajiunge na majamaati, yani makundi almukhalifati limanhaji alhaq, zile firqa alizosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinapingana na haki na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakununa jamaa, lakini pia jamaa hawa watu waweze ukawa wao ni jamaa illa bishartaini, isipokuwa kwa masharti mawili. Ayakuna manhajuhum alkitaba wa sunna, inatakiwa iwe manhaji yao ni kitabu na sunna, wa manhaja as-salafi salih, na iwe wao mfumo wao ni kuwafuata wema waliotangulia, yani manhaji yao iwe ni manhaji ya as-salafu salih. Wa ayakuna lahum imamun muslimun yaquduhum, na wao wana kiongozi, wana imam ambaye ni Muislamu akiwaongoza, wayarji'una ilayhi, na wakawa ni wenye kurejea kwake yeye. Fala dina illa bijamaa. Sheikh akasema hakuna dini isipokuwa kwa jamaa, kwa nyinyi kushikamana na jamaa, lakini jamaa ambayo iko katika haki. Wala jamaata illa biimamin, Lakini pia hakuna jamaa isipokuwa kwa imam, wala imama illa bisam'in wa ta'a, na wala pia haiwezi kupatikana imamu isipokuwa kwa sam'an wa ta'a. Maana ya kwamba imamu akipatikana inatakiwa nyinyi mlioko chini yake mtwi, takiwa sam'an wa ta'a. Hadha manhajul muslimina, huu ndio mfumo na ndio manhaji ya Waislamu. Wa hadha huwa sunna, na hii ndiyo sunna allati yashrahuha rahimahullah, sunna ambayo Sheikh anaisherehesha katika kitabu chetu hiki. Wa fi hadha nahyun ani shudud, na katika hili pia kuna makatazo kwamba mtu kujitenga ukatoka katika jamaa ya Waislamu, yani ya wale wenye kushikamana na kitabu na sunna, jamaa ambayo unashikamana na haki, wewe ukajitenga ukaanzisha makundi mengine ambayo yanapingana na jamaa ya Kiislamu. Fil ara, sawa sawa iwe katika ara wal mukhalafati, na katika mukhalafati mbalimbali. Haitakiwi Muislamu aishi hivyo, kuna makatazo. Wa anna al-insana yalzamu al-jamaa, bali kinachotakikana kwa Muislamu anatakiwa alazimiane na jamaa, maadamu laisu ala dalalin, maadamu hiyo jamaa itakuwa haiko katika dalal, haiko katika upotevu. Wa qawluhu, na ile kauli yake aliposema khala ribqatal islami min unuqihi, yule atakayekuwa amefarikiana na jamaa ya Waislamu qida shibrin, kwa kiasi cha shibri moja tu, huyu atakuwa amevua ile kamba ya Uislamu katika shingo yake. Kana, anayefasiri maneno haya shekhe anasema kana min adati al-arab, ilikuwa ni katika ada za Kiarabu, ni mambo ambayo Waarabu waliyezoea. Annahum yad'una lil aghnami ribatan fi riqabiha, wao walizoea katika wanyama wao, mbuzi, ng'ombe na mengineyo, wanamvalisha kamba fulani kama ngozi au chochote kile ambacho atakuwa amezungushiwa. Na hata baadhi ya makabila wanakuta kwamba katika wanyama wao wamemfungia kikamba fulani hapa hivi. Sasa wao walikuwa wanafanya hivi, kila mnyama amemvalisha pale, ili kitokea akiingia kama ni mahali kwenye machungio huko, anafungisha wote kwenye kamba moja, zinarejeshwa kwenye kamba moja, ili kitokea yule asikimbie kule, yule akaenda huku, yule mashariki magharibi, mwisho siku akavamiwa na dhiab. Sasa kilichokuwa wao walizoea kufanya hivi, wanamvalisha mnyama kamba hatta la tatafarraqa wa tadhi'a, ili huyu mnyama asije akafarikiana na wenzake akaenda mbali na akapotea. Wayakuluha adhib, mwisho wa siku akawa ni kitoweo cha mbwa mwitu adhib. Wa hadhihi al-arbita, na hizi kamba hizi ambazo zinazofunga, takunu muttasilatan bihablin wahidin yajmauha, zote zinakuwa zinakuja kuunganishwa na kamba moja ambayo inawakusanya wote, min ajli almuhafadhati alaiha, kwa lengo la kuwahifadhi hawa wanyama. Fashabaha, kwa hiyo hapo kuna tashbih pale Mtume anasema hakuna Muislamu anayevaa kamba katika shingo yake, lakini tashbihi kwa sababu wanyama walikuwa wakivalishwa nini zile kamba, sio? Kwa hiyo Mtume akafananisha ni sawa na wewe ulikuwa labda una kamba kwenye shingo yako alafu ukaifanyaje? Ukaitupilia mbali. Maana yake ni kwamba ukitoka pale utakachokutana nacho huko wala usimlaumu mwingine yote, bali laumu nafsi yako, kwa maana ya kwamba utakuwa umeshapotea wewe. Unaelewana mashehe? Ukiwa umevua kamba ya Uislamu katika shingo lako, nini kimebakia? Ni ukafiri, sio? Na ukafiri mnajua mahali pake ni wapi, waliyadhu billah. Hii ni tahadhari anatoa Mtume swalla salam, kufananisha yule atakayetoka shibri moja katika jamaa ya Waislamu na kufananishwa na nini? Na wale wanyama ambao atakayekuwa amechomoka na kuliwa na bweha. Fashabaha an-nabiyu alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashabihisha akafananisha luzuma aljamaa bihadha al-amr, kule kulazimiana kwako na jamaa ya Waislamu na jambo hili. Fa innal jamaata hiya arribat alwaqi min almahalik, kwani jamaa ya Waislamu ndiyo kamba, ndiyo sawa na ile kamba sasa ya kuwafanya wote muwe pamoja pamoja, ambayo itakayekuwa ikiwakinga au yule mwenye kushikamana na hiyo jamaa min almahalik, itamkinga yeye kutokana na mahali na vitu vya kumwangamiza yeye. Karibatu alladhi yakunu fi riqabi al-aghnam, kama vile ilivyokuwa ile kamba ambayo inaiwekwa katika nini, shingo za wanyama, yahfadhuha min adh-dhiabi wa min adh-dhiya, kwa namna ambayo namna gani inawakinga wao kutokana na madhiab.
Mbwa mwitu, lakini pia kupotea. Wa qawluhu, na ile kauli yake aliposema wakana dhalan mudilla, huyu mtu atakayekuwa amefarikiana na jamaa ya Waislamu, kwanza atakuwa amepotea yeye na atakuwa ni mwenye kuwapoteza wengine. Ay dhalan fi nafsihi an at-tariq, atakuwa yeye kama yeye ameshapotea katika njia ya sawa. Mudillan li ghairi, atakuwa pia ni mwenye kuwapoteza wenzake, yani wengine wasiokuwa yeye. Dhalan fi nafsihi wa mudillan liman iktada bihi wattaba'ahu, atapotea yeye kama yeye, lakini pia atakuwa amewapoteza wale wenye kumfuata, wenye kumuiga na kumfuata, atakuwa amewapoteza. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasul, na yule atakayemtilia shaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi tushikamane na viwili ambacho ni kitabu na nini na sunna, bali akaweka dhamana ya kwamba kupotea kwako wewe kutapatikana iwapo utatupilia mbali kitabu na sunna, lakini muda ambao utakuwa katika umeshikamana na kitabu na sunna, hiyo ni dhamana ya kwamba abadan hutopotea mpaka kiyama kitakukuta. Mtume swalla sallam akasema, taraktu fikum shay'aini, nimekuachieni viwili hivyo vizito kama nilivyosema, walan tadillu au lan tadillu abadan, hamtopotea milele abadan. Ma in tamassaktum bihima, ule muda ambao nyinyi mtakuwa ni wenye kushikamana na vitabu na viwili hivyo, ambapo ni kitabu Allah wa sunna au wa sunnati, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zangu, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sasa wewe umeambiwa hivyo, Mtume ameyasema maneno hayo, na yeye akatumilizwa kuja kukuongoa wewe. Amekuja na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, amekuja na risala itokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili kukuongoa na dhulumat na giza, kukutoa katika giza na kukuingiza kwenye nuru. Wewe ukimtilia shaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa yani, hapa anasema Allah subhanahu wa ta'ala atakayemtilia shaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yani baada ya kuwa tayari kwamba imeshambainikia haki huyu anayemtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwongozo ama uongofu umeshamfikia mtu huyo, lakini pamoja na yote akamtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akawa ni mwenye kufuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Njia ya waumini siyo njia ya upotevu, wala siyo njia ya jamaa almukhalifa lilkitabi wa sunna, wala siyo ile jamaa inayepatikana inayepingana na kitabu au inakhalifiana na kitabu na sunna, la, bali jamaa ya Waislamu wao kawaida yao ni kushikamana na nini? Na kitabu na sunna, mfumo ya jamaa. Sasa huyu bwana ambaye amemtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo, wayattabi, na akawa ni mwenye kufuata ghaira sabili almu'minin, njia za wasiokuwa waumini, nuwallihi ma tawalla, basi sisi tutamwachilia, tutamwelekeza huko huko anakotaka mwenyewe, sio alikoona ndio bora. Maana ameambiwa ni hivi, akakataa, sawa eh? Akaona njia zisizokuwa za waumini ndio za sawa. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko anakotaka yeye, wa nuslihi jahannam, lakini mwisho wake tutamuingiza katika jahannam. Unaelewana mashehe? Maana tumesema katika wale wenye kushikamana na haki, ahlul haqi ni wale ambao wako na kitabu na nini na sunna, sio ambao wako katika mfumo sahihi anauridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wana dhamana ya kubaki salama ila qiyam saa. Kinyume na hivyo ni kwamba lazima utakuwa ni mwenye kuangamia ikiwa utafuata vijinjia vingine tofauti na ile njia ya sawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe utakemtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ukafuata njia zisizokuwa njia za waumini, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, sisi tutamwachilia huko huko anakotaka, yalla, kuna shida yoyote. Wa nuslihi jahannam, lakini atambue kwamba makazi yake yatakuwa ni jahannam. Wa saat masira, na hayo ni mafikio mabaya kabisa. Allah tuepushe na moto wa jahannam. Hii ni aya ya 100 15 katika surati An-Nisa, 115 katika surati An-Nisa. Lipi sasa la wajibu kwa Muislamu? Sheikh akasema falwajibu ala almuslim, jambo ambalo ni la wajibu kwa Muislamu, ayattabi'a sabila almu'minin, ni yeye kuifuata njia ya waumini, wala yukhalifahum, na wala asije akakhalifiana nao. Ile jamaa ya Kiislamu ambao wanaoshikamana na haki na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unatakiwa ushikamane na hao, ufungamane na hao. La yukhalifuhum, asije akawakhalif, wala yashidda anhum, na wala asije akajivua akajikuta amebaki yeye kama yeye peke yake, kawa ni shadh, kwa maana ya kwamba akajitenga akabakia yeye kama yeye peke yake. Katika namba tatu muallifu akasema wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, kuna misingi ambayo hiyo jamaa tuliyoikusudia ili iweze kupatikana kama jamaa na iwe ni jamaa yenye kubaki na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala na misingi. Anasema hiyo jamaa kuna misingi ambayo inatakiwa ijengeke juu yake. Sawa eh? Qala almuallif rahimahullah, muallif akasema wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, na misingi ambayo hujengeka juu yake hiyo jamaa tuliyoelezea hapo nyuma, hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni wale maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-salafu salih, wa rahimahumullahu ajma'in, na Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu wote maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hum ahlus sunna wal jamaa, na hao ndio ahlus sunna wal jamaa. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ndio ahlus sunna wal jamaa. Tunakumbuka kwamba maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliridhiwa na Allah eh? Radiyallahu anhum waradu anhu, wao walisharidhiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awarahamu. Hum ahlus sunna wal jamaa, hawa ndio ahlus sunna wal jamaa, maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman lam ya'khudh anhum, yule ambaye hatochukua kwa kupitia maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kachukua dini yake kwa kupitia watu wengine tofauti na maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika huyu faqad dhalla wabtadaa, huyu atakuwa ni mzushi. Kwanza huyu atakuwa amepotea na atakuwa amezua. Haya, dini yetu tunaipata katika kitabu na sunna na mwenendo wa salaf as-salih, kwa sababu hawa ndio waliobashir kuipokea dini mubashara kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni watu ambao wana akili salama, wao ndio wastahiki zaidi wa kutufikishia sisi dini hii aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio ahlus sunna wal jamaa. Sawa mashehe? Tayib. Sasa shekhe akasema ikiwa mtu akapatikana akawa ni mwenye kuichukua dini yake kwa wasiokuwa maswahaba, faqad dhalla, huyu atakuwa amepotea na atakuwa ni mubtadi, yani ibtada, huyu atakuwa amezusha. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kila bid'a ni nini? Ikiwa umeacha kitabu na sunna, umeacha mwenendo wa maswahaba salafu saleh, ukaja na la kwako ulokuja nalo katika dini, hilo tambua kwamba umelitoa mfukoni na hilo ni upotovu. Wadhalalatu wa ahluha fi nnari wal iyadu billah, na upotevu pamoja na watu wake makazi yao ni wapi? Ni motoni. Allah tuepushe. Sheikh Fauzani katika kufasiri maneno haya ya muallif wa kitabu hiki cha Sharh Sunna aliposema wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, na misingi ambayo hujengewa juu yake hiyo jamaa ambayo tumeikusudia, akasema minal jamaa, katika jamaa alladhina hadha sha'nuhum, manil jamaatu alladhina hadha sha'nuhum, ni jamaa ipi ambayo jambo lao ndio kama hili ambalo tuliloliona hapo nyuma? Ni ipi jamaa hiyo? Kisha shekhe mwenyewe ni kana kwamba ameuliza swali ili tuweze kuweka akili zetu kulipokea vizuri, akasema manil jamaatu alladhina hadha sha'nuhum, ni jamaa ipi ambayo jambo lake ndiyo hilo ambalo lilokusudiwa hapo nyuma? Kisha akatoa jawabu yake kwa kusema Hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, si watu wengine bali ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa man jaa ba'dahum min at-tabi'ina, na wale waliokuja baada ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika at-tabi'in wa atba' at-tabi'ina, na wale wafuasi wa tabi'in, maswahaba na tabi'in waliokuja baada ya maswahaba na wale waliofuata waliokuja baada ya nini ya tabi'in au waliofuata tabi'in, wal quruni al-mufaddala, na zile karne ambazo ni mufaddala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, bora ya zama ni zama zangu mimi, yani zama alizoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema kisha zama itakayofuatilia, kisha zama itakayofuatilia. Wale walioishi katika alqurunul mufaddala, hawa ndio wanayokusudiwa hapa hivi. Kwa hiyo jamaa yako inatakiwa ijengeke katika watu hawa maswahaba, kisha nani? Tabi, kisha tabi tabiina. Haulai humul jamaa, hawa ndio nani? Ndio jamaa, hawa ndio jamaa. Wa man iktada bihim min almutaakhirina, na wale watakaowaiga sasa katika zama zitakazofuatilia baada ya hawa, kuanzia baada ya tabi tabiina, hao wote waliokuja mpaka kiyama kusimama wakawa ni wenye kuzifuata hizi qurunul mufaddala, masahaba Mtume swalla salam, kisha tabi tabiina katika zile qurunul mufaddala. Sasa watakaokuja baada yao na wakawa wanawaiga na kuwafuata wale waliotangulia katika hii karne zilizotajwa hapa, haulai humul jamaa, hawa pia na wenyewe watahesabika ni katika nini? Ni katika jamaa, kwa maana ya kwamba wanafanya kwa mujibu walivyofanya maswahaba. Maswahaba walipokea kutoka kwa Mtume swalla salam, hawakuzua, hawakuwa ni wazushi maswahaba wa Mtume swalla salam. Sasa sisi tukichukua kwa maswahaba ni kwamba tunafanya yale ambayo ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haulai humul jamaa, hawa ndiyo jamaa alladhina yajibu ala almuslim, ambayo itakuwa ni wajibu, jamaa ambayo itakuwa ni wajibu wa kila Muislam ayakuna ma'ahum, awe pamoja nao, walau nalahu ma nalahu min aladha, hata kama akapata yale atakayepata miongoni mwa maudhi. Na maudhi mengi sana kwa wewe kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, utatukanwa, utabezwa, utafanywa vile, utaambiwa hili lile lile. Kuna adhia nyingi sana ambazo unaweza kukutana nazo. Wewe unatakiwa uwe na sobra, ujipambe na sifa ya kusubiri, hata kama huyu atakayekuwa ni mwenye kuwapata hao ambao ni wema, ambao ndo aljamaa iliyokusudiwa, akakutana na maudhi wa min at-tahdid, akakutana na vitisho mbalimbali, wa min at-ta'yir, hata wakati mwingine pia kufedheheshwa na kutiwa aibu na kubadilika, kufanyiwa lolote lile, wa min at-tahajjud, hata pia wakati mwingine kuletewa hujuma za aina mbalimbali. Yasbiru ala hadha, huyu anatakiwa asubiri juu ya hili. Anatakiwa afanyaje? Ajipambe na sifa ya kusubiri. Yasbir ala hadha wa yatahammalu, anatakiwa awe na nini? Na uvumilivu, avumilie. Wa yatahammalu, anatakiwa avumilie, maadama annahu ala alhaqi, muda ambao yeye atakuwa yuko katika haki. Fala yanharif anil haqi, asije akapondoka akatoka katika haki. Bali yasbiru ala ma asabahu, bali anatakiwa asubiri katika yale ambayo atakuwa ni yenye kumpata. Wa illa fa innahu sayakunu hadafan lilmuqridin, tofauti na hivyo, ikiwa utapondoka ukaiacha ile haki, utakuwa wewe ni hadaf, ni lengo la wale ambao wanaotaka kuwapoteza watu na kuwatoa katika dini yao, waduati su, bali pia atajikuta yeye amekuwa ni lengo au atakuwa yeye ndiyo mlengwa na wale maduati su, walinganizi wa ovu, watapita na kuichafua dini kwa kupitia yeye, waduati dhalali, lakini pia wale walinganizi wa upotevu. Maadamu wewe kutaka kushikamana na haki, wewe kukupeleka ni sawa na mafuriko yatakapokupitia hapo hivi. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, anawasifia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema katika surati Tauba aya 100, wasabiquna alawwaluna, na wale waliotangulia wa mwanzo, Waliotangulia ni nani? Mimi na wewe? La, bali wanakusudiwa nani? Waliotangulia ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasabiquna alawwaluna, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar. Yaani ukisikia muhajirina na ansari hapa tayari ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala huwezi kumweka mwingine yote hapo, sio sawa eh? Lakini pia tabi'in, sababu sifa zimekuja hivyo, sio? Allah akasemaje? Wasabiquna alawwaluna, na wale wa mwanzo waliotangulia, minal muhajirina wal ansari, katika muhajirina ni wale maswahaba waliohama kutoka katika mji wa Makka baada ya adhia kuwa zimekuwa ni kubwa sana, kutukanwa, kubezwa, kufanyiwa kila aina ya dhulma, lakini walisubiri kwa ajili ya kuhakikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inafanyaje? Inasimama, ya kwamba dini ya Allah inapatikana na anaendelea kuabudiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na bila kushirikishwa na chochote. Walisimama kisawasawa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo dini imetufikia mimi na wewe, tunasimama na kutekeleza ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha. Ni hawa ndio waliopambana na kusimama mpaka dini leo sisi tunajiita kwamba ni Waislamu, tunatekeleza ule wajibu wa sisi kuumbwa ambapo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hawa katika muhajirina, hao waliohama kutoka Maka kuja Madina, lakini wal ansar, ansari sasa ni wale jamaa zao maswahaba waliokuwa katika mji wa Madina ambao wamewanusuru ndugu zao waliotoka Maka baada ya kupata maudhi sana. Wamehama wakapata ndugu zao waliowanusuru. Walladhina tabauhum, lakini pia wale ambao wamewafuata hawa, yani waliofuata muhajirina na ansar biihsanin, tena kwa wema. Ihsan ni wao wamefuata yale waliokuja nayo au waliokuwa nayo muhajirina pamoja na nani? Na ansari. Wao walikuwa katika jamaa, walikuwa katika manhaji ya sawa, manhaji ya haki, manhaj au mfumo aliokuja nao Mtume swalla salam. Sasa watakaokuja baada yao na wakashikamana na hayo, Allah akasema radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia watu hao, wa radu anhu, na wao pia wako radhi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina tabauhum, hapa ijaweko kikomo sasa hapa hivi, sawa eh? Kusema walladhina tabauhum, ay alladhina tabau as-sahaba, alladhina tabau almuhajirin wal ansar, wale waliofuata muhajirina na ansar katika ihsani, katika wema, katika manhaji ya haki, katika dini ya kweli, hawa radhiyallahu anhum, Allah ameshawawia radhi hawa mpaka kiyama kitakaposimama. Kwa maana ya kwamba hata wewe uliokaa leo hapa, maadamu utakuwa ni mwenye kushikamana na haki na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja, kama alivyofundisha Mtume swalla salama, maswahaba walivyoipokea, tabi'ina na wema wote waliotangulia, ukaendelea kubaki na msingi huo, tambua kwamba Allah yuko radhi na wewe. Radiyallahu anhum, hajaweka kaidi hapa, sio? Bali kasema radiyallahu anhum, Allah yuradhi nao, waradu anhu, na wao pia wanamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ndiyo Mola wao mlezi na ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Radhina billahi rabba, tumeridhia sisi Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nani? Ndiye Mola wetu mlezi na ndiye anayestahili kuabudiwa kwa haki. Sawa eh? Lakini pia kuridhia kwamba Uislamu ndiyo dini ya nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ni nani? Ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lamma dhakara almuhajirin, muda ambao alipowataja wale muhajirina wal ansar, alipowataja muhajirina na ansar, hawa wametajwa kabisa hivyo hivyo almuhajirina wal ansari, kama ilivyo hivi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah alipowataja hawa muhajirina na ansar fi surati al-Hashr, katika surati al-Hashr, faqala ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yani baada ya muhajirina na nani? Na ansar, waliokuja baada yao mpaka kiyama kusimama, hawa wanaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kwamba kama umewafuata muhajirina na ansar, basi hao watakuwa wako katika jamaa, na kama wako katika jamaa ya haki, basi hao wanaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale watakaokuja baada ya muhajirina na ansar, baada yao, yaquluna, wakawa ni wenye kusema.
Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu mlezi, tusamee sisi dhambi zetu na makosa yetu, wali ikhwanina, na wasamee ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, wale ambao wametutangulia sisi katika nini? Katika imani. Wanaokusudiwa hapa ni nani? Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Manake wao ndo ile nafasi ya kwanza kabisa, wao ndo ni nani? Ni masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasemaje? Wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, lakini ewe Allah wasamee ndugu zetu waliotutangulia sisi katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghilla, na wala usije ukajalia katika nyoyo zetu fundo na chuki na bughdha, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innaka raufur rahim, hakika yako wewe ni mwingi, wewe ni mpole ewe Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika yako wewe ni mwingi wa rahma. Hii ni katika sura Al-Hashr aya ya 10. Falmutaakhiru, sasa yule aliyekuja baadaye aliyechelewa, huyu hayupo hesabiki. Tunaposema mutaakhir, kwa maana ya kwamba tayari umeshamtoa katika nini? Katika ile nafasi ya nani sasa? Ya maswahaba, sio? Aliyekuja baadaye ambaye ni mutaakhir, yaktadi bil mutaqaddim min ahli alhaq, huyu anatakiwa awafuate wale waliomtangulia yeye katika haki, wa ahli alkhair, na watu wa khairi ambao ni masahaba Mtume swalla salam, watu wa haki walioshikamana na haki, ahlus sunna wal jamaa, walau kana bainahu wa bainahum zamanun tawil. Huyu aliyechelewa aliyekuja mpaka zama zetu za hivi leo, siku ya leo hapa. Leo juma ngapi? Jumatano, sio? Tupo hapa lakini tukawa mwenye kuwafuata wale. Tuna masafa kiasi gani? Zaidi ya karne ngapi zimepita? 1400 na nini? Sisi tuna masafa mangapi kutoka zama ulizoishi maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo kufikia katika zama zetu tumekaa katika kikao hiki. Lakini muda ambao tutashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hatutokuwa ni wenye kupotea. Unaelewa na mashehe? Akasemaje? Hata kama anasema fal mutaakhiru yaktadi bil mutaqaddim, aliyechelewa aliyekuja baadaye anatakiwa amfuate yule aliyotangulia, min ahli alhaq, katika watu wa haki, wa ahli alkhair, lakini pia watu wa nini? Wa khairi, walau kana bainahu wa bainahum, hata kama ikawa kati yake huyo aliyechelewa na kati ya wale waliotangulia maswahaba Mtume swalla sallam zamanun tawil, kwamba kuna kipindi kirefu, kuna zama ndefu zimepita katikati. Yalzamu makanu alayhi, huyo aliyechelewa anatakiwa ashikamane na yale ambayo walikuwa nayo wale wema waliotangulia maswahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahma kallafahu dhalik, namna ambayo jambo litamkalifu kwa hali yoyote itakayokuwa ile, fahuwa yasbir, huyu mtu anatakiwa afanyaje? Anatakiwa awe ni mwenye kusubiri, anatakiwa awe ni mwenye kusubiri. Wa qawluhu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake aliposema maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Angalia muallif amesemaje kwenye kipengele juu pale, wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kipengele hiki shekhe anakisherehesha akasema ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min almuhajirin wal ansar, ni katika muhajirina na nani? Na ansar, yani wale waliotoka Maka wakaja Madina na wakapokelewa na ndugu zao nani? Ansar. Liannahum, kwa sababu hawa humu alladhina sahibu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ndio waliosuhubiana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wajahadu ma'ahu, na wakapigana jihadi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaswaruhu, na wakasimama kwa miguu miwili wakathibiti katika kumnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watahammalu ad-dina, na wao wakaibeba dini kisawasawa, wanakaluhu lana, na wao ndio walionukuu dini na wakatufikishia sisi. Fahumul wasitatu bainana wa baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo basi wao watakuwa ndio wasitwa, ndio watu wa kati na kati, kati yetu sisi na kati ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falladhina yasubuna as-sahaba, Wale ambao sasa wanawatukana maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au yatanakasunahum, au wakawa ni wenye kupunguza kitu katika heshima za maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au yahdimu alislam, au wakawa ni wenye kuvunja Uislamu, lakinnahum jau bihadhihi alhila. Tayib, anasema wale ambao wanawatukana maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wakawa wanapunguza chochote katika sifa au na katika mambo ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaletea jambo lolote ima la kuwatukana na kuwapunguzia heshima yao, anasema yuriduna an yahdimu alislam, hakuna kingine wanachokitafuta bali lengo lao ni kuvunja nini? Kuvunja Uislamu. Hawana jambo jingine. Hawajaishi na maswahaba wakaitilifiana labda kwenye biashara zao, wala pia wakaamilia katika miamala yao mbalimbali, la, bali lengo lao ni kuvunja Uislamu, hawana jambo jingine. Anasema lakinnahum, lakini wao kule kujificha nyuma ya pazia na kuanza kuwatukana maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo ni hila. Jau bihadhihi alhila, na wamekuja na hila hizo. Fa idha takallamu fi sahaba, kwani wao watakapoongea jambo lolote kuhusiana na maswahaba ama wakamtukana moja katika maswahaba au wakamvunjia heshima moja katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa asqatu qimatahum, na wakavunjilia mbali ile daraja lao na heshima yao, madha yabqa hina idhin min alwasita, nini kitakachobakia kati yetu sisi na ile wasita iliyoko kati yetu sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawa wanaotukana maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana kingine isipokuwa ni kutaka kuivunja nini? Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqasduhum, makusudio yao hawa wanaowatukana maswahaba, qat'u silati bisabiqina alawwalina min almuhajirin wal ansar, ni kukata mafungamano yaliyoko kati yetu sisi na kati ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika muhajirina na ansar, hatta tadhilla al-umma, ili umma upate kupotea. Ukishakata mafungamano ambayo maswahaba ndio wamekuletea dini, nini kitabakia tena hapo? Hakuna dini, sio? Kwa hiyo hapo anataka kana kwamba anatengeneza mazingira ni hila ili ile chain iweze ikatike. Ikishakatika basi hakuna dini tena hapo, kwa sababu tayari una wewe alaka na maswahaba, na maswahaba ndio waliokuletea dini kutoka kwa walioibeba kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho siku umma utabaki ila hali ya kwamba hauna mwongozo, hauna dini, wataishi kama wanyama. Ndicho wanachokitaka wale ambao wanapunguza heshima za maswahaba, bali kuwatukana maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa fama alladhi hamalahum ala sabbi sahaba, tofauti na hilo ni kipi haswa kilichopelekea wao kuwatukana maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hal bainahum wa baina as-sahabati mushahana, je, wao waliwahi, kuna siku waliwahi kugombana na maswahaba au waliishi katika zama moja mpaka tuseme labda waliwekeana fundo wakatukanana wakafanyiana mambo yote yale ya kudhulumiana? Kuna mushahana wote unaonekana kati yao? Fi malin au nahwi, sawa sawa iwe katika mali au katika jambo lolote. Halis sahabati adhauhum, je, maswahaba waliwaudhi viumbe hawa dhalili ambao wanafikia kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna siku labda maswahaba waliwaudhi viumbe hawa. Wa bainahum wa baina sahabati qurunun mutatawil, na ilhali ya kwamba kati ya hawa wanaotukana maswahaba na maswahaba kuna kuruni nyingi zimepita, karne ngapi zimepita katikati hapo. Leo unakuja kusimama eti unamtukana Abubakar, mara unamtukana Umar, mara unamtukana Aisha, unamtukana nani na nani. Bila shaka hawa ni watu waliopotea katika njia ya haki na makazi yao ni motoni. Kisha shekhe akasema, tumalizie kipengele hiki, falladhi hamalahum ala hadha, kile kilichowabeba wao hawa viumbe ambao ni wachafu wanaotukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si kingine bali ni bughdul qulub, nyoyo chafu, nyoyo zenye kila aina ya uvundo. Lianna as-sahabata humu alladhina hamalu hadha ad-din, kwani maswahaba wao ndio walioibeba dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka leo ikatufikia sisi. Fahum yuriduna an yaqta'u as-silata baina rasuli sallallahu alaihi wasallam Hawana kingine hawa wenye kumtukana mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakamvunjia heshima mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana kingine wanachokitaka, bali wanachokitaka wao an yaqta'u as-silata baina rasuli sallallahu alaihi wasallam wa baina ummati, wakate cheni ya mafungamano kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kati ya umma wake, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta yasqutu hadha ad-din, mpaka mwisho siku dini hii ianguke, iwe haina nafasi tena. Hadha huwa qasduhum, hawana jambo jingine viumbe hawa khabith isipokuwa tu ni kutaka kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isiwe na nafasi katika waji wa ardhi. Na sisi tunasema dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itasimama, kwani aliyeweka dhamana ya kuhifadhi dini hii ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika watu wenye kushikamana na haki ila an taquma saa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.